Gani? Hicho kiuno, hicho kiuno,
Baada ya taarifa ya Harmonize kutoka rasmi akiweka wazi ya kwamba kuna wasanii ambao wanaenda kujiondoa Konde Gang na hawatakuwa tena memba wa Konde Gang.
kiuno.
Binafsi, kulingana tetesi za nyuma, kipindi ambapo alikuwa anatoka Country Wizzy, nimelazimika kutembea na upepo wa zile story. Kuna watu walisema kwamba Country Boy alikuwa atoki peke yake, alikuwa anatoka Chidi na Killy. Of course, story ile ilienda viral sana. Tulipata pia time ya kuweza kuzungumza na watu kuhusiana na hiyo story, kama ni kweli anaondoka yeye ama ni nini kitakachokuwa kinaendelea. The story was like, bwana, mbona ni noma sana, nini kitakachoendelea? Watu ni wengi. Of course, isingekuwa rahisi kuweza kuvumilia idadi kubwa ya watu design ile iweze kuondoka pale, na watu walikuwa wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na wao kuondoka, kila mmoja akizungumza anachojisikia yeye. Binafsi nimelazimika pia kupata nafasi ya kuweza kufuatilia yale ambayo alikuwa anayazungumza na uhalisia wa kile ambacho pia nimefanikiwa kuweza kukiona, nikalazimika pia kuweza kufuatilia kwa undani zaidi. Hatua ya kwanza niliyoifanya ni kutembelea ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya vizuri kabisa kwa nchini Tanzania. Nadhani kwa wale ambao wanamfahamu, nimemtembelea Killy ambaye kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram amekuwa akitumia jina la Official Killy. Ukisearch kwa neno la Killy, K I L L then Y, hata ukiandika tu hivyo watakuletea suggestion, ambapo kwenye hizo suggestion unapata mbili. Kuna Kill, huyu ni mtu wa nje, halafu kuna Official Kill anamalizia na underscore tz. Sasa kwa upande wa Killy bwana, bado ana lile neno la ni musician from East Africa, especially Tanzania, ni Singida boy ambaye yuko signed under Konde Music Worldwide at Konde Gang, na baadaye pia pembeni ameandika mambo mengine, namna ambavyo unaweza ukalinki kwenye bio yake na namna ambavyo pia unaweza ukafanya naye kazi. Lakini pia Killy sasa, sehemu ambayo imenipa wasiwasi ya kwamba uwezekano ni mkubwa ni tarehe ya mwisho ya yeye kupost. Tarehe yake ya mwisho kabisa ameposti tarehe 13 ya mwezi Disemba, amini Septemba do. Na ukija kuangalia sasa, tokea ameacha kuposti na siku ya leo zimepita siku 9. Kwa msanii kama Killy, kwa kuposti kwa Killy huwaga ni kila siku. Asipoposti picha anaposti video ya shabiki ambaye anamshabikia, na asipoposti video ya shabiki ambaye anamshabikia ataposti hata tangazo la Konde Gang. Hii imeweza kuleta pia wasiwasi wakati Harmonize ametangaza na kusema tarehe 10 ya mwezi wa 10 kutakuwa na sherehe kubwa ya kuwaaga wasanii baadhi kutokea Konde Gang ambao wamehitimu mafunzo ambayo alikuwa anawapatia pale Konde Gang. Nimeipokea hiyo nikasema sina budi pia kumsogezea mwana Harris Billion, na of course nitakuwa nikiendelea kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa sehemu ya HBTV 24/7, nami nitaendelea pia kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7.
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale. Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hela kwa Chege afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25, kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Alafu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
Sidhani kwa
Sababu mpaka imesaini mkataba, nimeuona, nimeelewa anachotaka, mimi nimekubaliana nao mkataba. Kwa sidhani kama, na pia ukiangalia mimi siwezi kusema nitakuja kuwazingua kwa sababu sisi ni familia. Yaani huyu ni anko wangu, sio kama amenikuta sehemu tu, ni anko wangu. Umeona? Kwa hiyo ni family business. So siwezi kuja kufanya, sijui, lakini siwezi kabisa yani, kwa sababu familia ni familia na ni damu. Wanaofanya hivyo wao sio damu. Kwa hiyo mimi mpaka nimeusaini mkataba, nimeuona na maisha nimekubaliana nayo na nataka kabisa kuwa kwenye huo mkataba na kwenye hii lebo. Kwa hiyo sidhani kama utaona hicho kitu. Tegemee mambo makubwa sana.
Sawa, lakini pia mziki wa Bongo Flava sasa hivi umebadilika sana. Zingatia young generation ambao wamekuwa sasa wana tone tofauti na wasanii wa zamani ambao wakiimba ile Bongo Flava yao. Wewe unakuja leo unatambulisho rasmi. Flavor ipi ambao utakuja nao tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava ambao wapo sasa na wale ambao wanapita?
This is new school generation. Tuna vitu vipya na mtakutana na mambo mengi tofauti, flavor nyingi sana. Na flavor za kisasa, international, tupo kote kaka. Swali.
Sawa.
Ya mwisho kwenye masuala ya utimu sasa hivi labels nyingi zimekuwa kufanya kazi pamoja kidogo kipengele, na hii inafika hatua mpaka wasanii wengine wanazungumza kwamba inasababisha kuto kupata kile ambacho wanakipata wasanii wa Nigeria kufanya ngoma na wasanii wa nje. Umeona, hata combinations za kwenye show, kwa sababu Tizman kesho na kesho kutwa nafikiri katika label nyingine wanafanya show kupandishwa inakuwa kipengele kwa sababu sio labels, umeona. Hapo wakiona ndo kwanza unakuja kidogo inakuwa pia kipengele kutoka kwa wasanii wakubwa hata Nigeria. Tuje kutegemea kuna shout ambazo wanapewa katika stage. Sasa wewe label tayari imekuwa tayari leo imetangaza. Kitu gani ambacho tayari msheka combination kwamba tunakwenda kutengeneza collabs ambazo zitakuwa zina push muziki wa Tanzania kutoka collab ambazo tunabaniana wasanii wenyewe hapa Tanzania kuja kufanya collab na wasanii wa nje wa Tanzania?
No, naomba nimjibie hilo. Maana naona unamuuliza swali zito sana. Huyu kafunguliwa leo kwenye makaratasi. Sasa masuala ya utimu nafikiri hana timu zitamfuata yeye kwa sababu ya talent yake, kile atachokileta kwenu, kile atachokipeleka kwa mashabiki ndio kitasababisha, na sio utimu. Mimi sifikiri kwamba anatakiwa atengenezwe katika mazingira ya utimu. Yaani yeye atafanya kitu ambacho kitavuta watu kuja kwake. Mziki wake ndio utaleta watu na sio timu kwamba inakuja timu ya kumchukia mtu mwingine, never. Huyu yupo kwa ajili ya Watanzania wote na watu wote wa Afrika. Kwa hiyo sidhani kama utimu huo utamsaidia sana.
Hamna utimu kaka.
Okay. Chege, tuna maswali mengi nadhani.
Yeah?
Swali kwanza, hongera sana. Safari mpya ya msanii mpya. Umekuwa na rekodi nzuri sana kwa wasanii. Kila msanii ambaye unamgusa nyota yake imekuwa ikienda mbali zaidi na wengi wamekuwa wakikutamani.
Thank you so much.
Tukianza kuanzia Take Away kule Mawini, Voice, wasanii wengi sana wamekuwa wakipita kwako unaacha alama kwao, lakini wamekuwa hawakai. Najua labda kunakuwa kuna watu wanaotamani zaidi kutokana na selection yako. Swali langu lipo hivi karibuni tulimsikia Mwijaku akizungumzia kwamba tayari ulishalipwa milioni 25 na bwana Rayvanny kuhusiana na sitofahamu ya msanii kama hiyo. So far leo uko mbele yetu hapa, labda tunaweza tukapata ufafanuzi wowote. Tunajua safari ya kijana ndio inaanza, lakini watu watamwangalia sana kutokana na selection zako.
Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
Mwijaku jamani, si mlimsikia au mlisikia? Mwijaku alisema kwamba mlipwa milioni 25 tayari kutokana na msanii, sisi tutakuwa sisi.
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hii hela kwa Chege afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25, kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25?
Afu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
So uhitaji hela ama
Sijasema sihitaji hela wala nahitaji hela, nimemwachia Mwenyezi Mungu.
so, lakini kwa kuna mazungumzo ya malipo yoyote, as tunajiuliza kwa nini Mwijaku ameyazungumza haya.
Nafikiri mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kwamba Mwijaku aliongea. Mimi nilipewa hiyo story, niliona kwenye, ilikuwa ni YouTube, I don't remember. Wakati niko South Africa. Nimekuta iko mwishoni, nikawa najiuliza hii story imetoka wapi ya kulipana tena hela, nimelipwa hela, nimemaliza utata, sijui watu wako clean, clean ya nini? Sijawahi kulipana na mtu hela, sijawahi kulipwa na mtu hela, sijawahi kuonana na mtu yoyote kati ya hao watu ambao umewataja. Sio, sina, yani nipo mbali na kuonana nao. Hatujaonana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazungumzo aina yote ya kulipana hela. Na kuna kitu kingine nafikiri umeongea kwamba wasanii tukiwa support baadaye wanakuwa wanaondoka. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anampangia mtu riziki yake kwa muda wake na time yake.
Exactly.
Inawezekana collaboration ya Unique Voice Music na Mtiziman Investment, angetokea artist ambaye ana moyo wa kuwa mvumilivu na kusubiri ambacho tunakianza leo, ndo angejua kwa nini tulikuwa tuna support artist, kwa sababu tunaenda kwenye level ambayo tunaitaka sasa. Tupo kwenye level ile ambayo tunataka. Huyu atakuwa kwenye ile level ambayo artist anatakiwa kuwa. Yeah.
Tokea wakamshawishi kama
Huyu kumshawishi kufanyaje yani?
mtoni, watu wakamjaza hela.
Hiyo ni sawasawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu. Hiyo haipo hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.